Ndugu zetu wanahabari, tumewaita leo kwa ajili ya kuwapa taarifa inahusiana na matokeo ya operesheni ya usalama barabarani ambayo tuliifanya kwa siku 10 mfululizo mwezi wa 8. Mnamo tarehe 25 mwezi wa 7 2025 hadi tarehe 4 mwezi wa 8 2025, Jeshi la Polisi Kamisheni ya Zanzibar kwa kushirikiana na mamlaka nyingine za Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ambazo ni Mamlaka ya Usafirishaji na Usalama Barabarani ZARTSA na Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA. Kwa pamoja tulifanya operesheni ya siku 10 katika maeneo mbalimbali ya mikoa ya Unguja kwa maana ya Mjini Magharibi, Kaskazini Unguja na Kusini Unguja. Katika operesheni hiyo jumla ya makosa ya usalama barabarani 2641 yalikamatwa na gari zilizokamatwa zikiwa na makosa mbalimbali ya usalama barabarani zilikuwa 814 na pikipiki zilikuwa ni 1827. Katika makosa hayo adhabu mbalimbali zilitolewa kwa wahusika, lakini ikiwemo na faini za papo kwa hapo na nyingine zilikwenda kulipiwa mahakamani. Na katika makusanyo hayo ya adhabu mbalimbali jumla ya fedha taslim shilingi 230,618,750 zilikusanywa kama tozo ya makosa mbalimbali ambayo yalikamatwa kutokana na operesheni hiyo iliyofanywa na Jeshi la Polisi tukishirikiana na mamlaka nyingine za usalama barabarani pamoja na mamlaka ya mapato Zanzibar. Lakini katika kipindi hicho jumla ya ajali 3 za barabarani ziliripotiwa zilizotokea katika maeneo ya Welezo, Mlandege kwa mkoa wa Mjini Magharibi na Nungwi kwa mkoa wa Kaskazini Unguja. Katika ajali hizo jumla ya watu 5 walifariki dunia na watu 4 walijeruhiwa. Ndugu wanahabari, operesheni hiyo imeleta mafanikio makubwa, kwani imefanikiwa kupunguza ajali za barabarani. Pia imewafanya watumiaji wa vyombo vya usafiri barabarani kufuata sheria. Aidha, katika operesheni hiyo pia yalikamatwa magari miongoni mwa makosa ambayo nimeorodhesha hapo juu na idadi yake. Yalikamatwa magari mbalimbali ambayo yalikuwa yamefungwa namba zisizotambuliwa na mamlaka za usafirishaji za nchi. Kwa mfano, tumekamata magari yakiwa na namba zilizoandikwa SSH 2530, gari nyingine zilikuwa na namba zilizoandikwa Mwinyi 2530, lakini pia kuna magari ambayo yalikuwa na namba yameandikwa Tamba na Amiri Urais 2025 2030, lakini vile vile kufunga taa za vimulimuli na baadhi ya magari kutumia nambari za Tanzania bara, nambari ambazo ili zitumike Zanzibar lazima utaratibu wa kisheria ufanyike, lakini hizo tulizikuta zimefungwa, lakini hakuna utaratibu wote wa kisheria uliofanyika katika kufungwa kwa namba hizo. Vitendo hivi vyote kwa ujumla wake ni makosa kwa mujibu wa sheria za usalama barabarani, na pale ambapo gari yoyote itakamatwa ikiwa imefunga namba ambazo hazina ruhusa kwa mujibu wa mamlaka za kisheria zilizopewa ruhusa kufunga namba hizo, basi muhusika atakuwa amefanya kosa na atachukuliwa hatua. Na hatua zilizochukuliwa ni pamoja na zile faini kama thamani ya fedha nilizoeleza kule awali. Ndugu wanahabari, katika kipindi hicho cha siku 10 cha operesheni hiyo, pia kulikuwa na ulipaji wa stika za magari ya biashara, na iligundulika kwamba gari nyingi za biashara zilikuwa zinaendeshwa au zinafanya biashara bila ya kulipa ushuru na hatimaye kupata stika maalum zinazowapa ruhusa ya kufanya biashara. Kwa hiyo baadhi ya magari yalikamatwa bila ya kuwa na stika hizo na kutozwa faini na mamlaka ya ZRA, lakini katika faini hizo jumla ya fedha taslimu milioni 80 zilikusanywa kutokana na ukiukwaji huo wa sheria, ambapo gari za biashara zilikuwa zinafanya biashara bila ya kuwa na stika. Pia zilikamatwa pikipiki zisizo na nambari za usajili ambazo zimewekwa maneno mchanganyiko. Pikipiki unakuta haina namba, Lakini inakuwa na maneno pale kwenye kibao chake ambacho kilistahili kuwekwa hiyo namba, kama vile wadudu, mtu kwao na kadhalika. Kwa hiyo hii nayo ilikuwa ni ukiukwaji wa sheria za usalama barabarani, ambapo pikipiki ilitakiwa iwe na namba halisi iliyosajiliwa. Sasa nitoe wito kwa wananchi wote. Jeshi la Polisi linaendelea na operesheni hiyo na tutawakamata wananchi au watu wote wasioheshimu sheria hizo na wanaokwenda kinyume na sheria za usalama barabarani, na hatutokuwa na muhali na kumchukulia hatua mtu yoyote ambaye tunaona kabisa amefanya matendo ambayo ni kinyume cha sheria za usalama barabarani. Sasa ndugu zangu, nieleze tu kwa sababu sasa tuko kwenye kipindi cha uchaguzi na tumeona pale awali kwamba baadhi ya magari yamekuwa yakitumia namba zikiwa na, sina uhakika kama ni vifupisho vya wahusika au mtu ameandika tu kwa kuona kwamba aandike ili ajifurahishe. Sasa mimi niseme tu, wale wote wanavunja sheria na inawezekana wameandika au wameweka vile kwa kuonyesha mapenzi kwa hao walioandika. Lakini mimi niseme, ukiandika kwa kuonyesha mapenzi alafu umevunja sheria, wewe hukufanya mapenzi kwa yule mtu ambaye umemwandika pale. Sana sana wewe umefanya kitendo ambacho kinaweza kikaleta udhalilishaji kwa yule uliyemwandika pale. Kwa mfano, magari haya sasa baadhi yao tuliyoyakamata, naomba nieleweke vizuri. Baadhi ya magari tuliyoyakamata yalikuwa yanamilikiwa na raia wa kigeni. Sasa inafika mahali mpaka raia wa kigeni anaandika vile ambavyo ameona wenyeji wanaandika, eti tu kwa sababu ili ionekane kwamba kuna mapenzi dhidi ya yule mtu aliyeandikwa pale. Lakini mbaya zaidi, kuna gari nyingine zinafanya matendo ya kihalifu. Sasa kama umeandika jina au umeweka kifupisho cha jina la mtu ambaye wewe umeona unampenda bila kufuata utaratibu, bila kufuata sheria, alafu gari hiyo ikahusika katika matukio ya kihalifu, wewe hukumpenda yule mtu uliyemwandika pale. Sana sana umemdhalilisha yule mtu uliyemwandika pale. Na mfano tunao mkoa wa Kusini, iliwahi kutokea ajali ya gari ndogo ya IST ambayo imeandikwa miongoni mwa hivyo vifupisho ambavyo sio halali. Ile gari imegonga mtu na yule mtu alifariki, ile gari ikakimbia. Polisi walipokwenda pale kuhudumia hilo, kuamini kuhudhuria kwenye tukio hilo, wakapewa taarifa kwamba gari iliyofanya tukio hili ilikuwa na namba kadhaa kadhaa. Haikuwa na namba ila ilikuwa na kifupisho cha jina 1 2 3. Sasa kwa kufanya hivyo hakukuwa tena pale na wewe kumpenda yule uliyomwandika pale. Kilichofanyika pale sasa wewe ni kudhalilisha yule mtu uliyomwandika pale. Na tunatoa onyo kali kwa yeyote ambaye anatumia nafasi hii ya kuandika jina au kifupisho cha jina la kiongozi yeyote bila ya kufuata utaratibu na kinyume cha sheria, basi tutachukua hatua. Utaratibu upo, ukihitaji unakwenda kwenye mamlaka husika za usajili wa magari. Wakikukubalia unaweza ukalipa fedha pale kama ushuru au kodi ya serikali na ukasajiliwa gari yako kwa jina unalolitaka wewe. Sio swala la kutoka tu na kwenda kuandika jina alafu unafanya udhalilishaji kwa yule uliyomwandika jina, kwa sababu gari uliyoiandika pale inaweza ikahusika na matukio ya kihalifu. Kwa hiyo ikaonekana badala ya kwamba umempenda yule uliyomwandika, umemdhalilisha.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.